Panelists, and I hope they can join us already. Presenter Ali, let us appreciate him. Tafadhali makofi, vigelegele, shangwe. Presenter Ali is doing amazing things online. Of course, social media has been used for a lot of things, some of which we question ourselves as a generation, and we think to ourselves, is this impacting lives? But sharing stories out there and making sure that they actually reach you is amazing. So we appreciate you, Presenter Ali, for your time, for your creativity, and for your production. Karibu sana. Also, in the panelists, in the panel, pardon me, is Jibena. Jibena, karibu sana. Let us appreciate him. Karibu, karibu for the amazing work you're doing. We honor you. Karibu sana. We're looking forward to your sentiments for an interactive session. Karibu sana. Joining us with the panel, ladies and gentlemen, Ringtone. Karibu, karibu. Thank you for what you do in the industry. We appreciate you. We honor your presence. And for everything else that will be discussed here, tunatazama sana kwa wale wako nyumbani wanangoja kusikiza Ringtone atasema vipi in concerning what is going to be discussed here this evening. Now, ladies and gentlemen, we have been introduced by the interactive hosts. We've been honored by you. You have applauded us. We have felt appreciated. But now there's an amazing lady. She is flawless, I like to say. She's adorable, she's gorgeous, and she has a technique that we wouldn't have right here. Having to moderate this panel, ladies and gentlemen, like you heard earlier on. Oh yes, the moment is here for the one and only Zai!
Genius Records.
You're my friend and I am your breath. Inawezekanaje nitenganishwe na
Hey guys, how are you? You feeling good? You excited? You don't look like it. Let me see it. Give me a smile. Are you excited? Amazing. You're looking beautiful. I'm so amazed and excited to be among these great people right here. And among my excitements are that the theme for FEMA Awards this year is, let me hear that. Is what? Yes. So now, while we are digging right to it, I'd like to start with maybe Ringtone. How are you, Ringtone?
I'm okay.
Smiling nice.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe mavijana. Katikati naona mko kiroho pande hii. Bwana asifiwe. Watu wa hip hop, Bwana asifiwe. Watu wa Eastern na watu wa Nairobi pande ile.
All right, say hi, Bena, Jibena, sorry.
Bwana Yesu asifiwe. So good to be here. God bless you.
Amen. Please, Ali.
Hi guys, mko poa? Good to see you guys and I'm happy to be here.
Amazing. So while we are at it, I'd like to maybe come up with questions. You see, when you're going beyond something, we do amazing conversations, we go deep, we go fun. So I'd like us to just be free and interact, you know? So, Ringtone, you have been in the game for a very long time. And sometimes there is that pressure that comes with being an artist, that you want a good song to get out as fast as it can. So sometimes you are tempted to do a song that is in the season versus a song that will last for long. So would you tell us what is the advantage of doing quality music or quality artistry as compared to doing seasonal music?
Okay, sijui venye nafaa kukujibu, but for me, how I could say I managed to be able to do music that could be able, you know, there's a time when a upcoming artist, na at that moment there are wasanii ambao who are, their music is playing.
Yes.
Mimi nilitokea kwa music ni from Mombasa.
Okay.
By the time there were big songs, Rufftone akisema atakubariki was big, Kuna Dawa was big, Inkane was big.
Sure.
So me, hao watu wasanii wakikuja Mombasa, I used to campaign for them, to curtain raise for them.
Okay.
So as a curtain raiser nikaanza kujiuliza hizi ngoma za kutoka Nairobi ni nini ziko nayo yenye yangu haina. Then nikakumbuka nikiwa form 1 biology class, mwalimu alituambia there's a plant cell, animal cell.
Okay.
Nilitumia biology kufaulu kwa music.
Eish.
So there's plant cell, animal cell. So mwalimu alikuwa anatuambianga structural differences na similarities. So na mimi nikasema nikitumia biology naweza faulu kwa music. Nikafanya hivi, nikaandika song zote zile zina hit, both gospel na secular. Nikasema differences na similarities. So nikaangalia hizi mangoma za gospel pia hata za secular, naangalia naona similarities ni kwamba their beat iko tempo fulani.
The beats?
Yeah, and the beat.
Okay.
Unajua watu hawawezi kuwa wanasikiza a certain time wako wanataka kuwa happy, alafu wewe unawarudisha 1960.
Wow, much respect, Ringtone. I think now people understand why you are where you are. It takes sacrifice, right? So while we're talking about investing, kuna wakati unaweza ona maybe ka Ringtone and you're thinking, I don't have enough money to go to studio, and there is this person who's telling me that they have this contract I can sign with them so that we do good. So maybe forwarding this to Jibena, that issue of signing contracts and the legal issues that come with intellectual property, how should we go about that when we are a music artist or artist generally?
Personally, I'm never into contracts because you might be selling your birthright without knowing. You see, if God called you into this thing, He'll definitely provide.
Okay. Okay.
Because I've seen people crying. I do artist management, and I've all through refused to sign up people because most of the time you even see, once an artist is signed, they relax.
Okay. Yes.
So the effort we are saying that you should put for your music, you no longer put it because the person who has signed you up will do the rest.
Okay. Wow.
So get someone to write a song for you, know how you're going to go to record your song, how to do the video.
Pay.
You relax, like you do nothing concerning your talent. But at the end of the day, you expect results. So when they don't come, you start fighting the person who signed you.
Okay.
Because you believe they are taking so much money, but there is no effort that you're putting into it.
True.
Like he has said, you're not sacrificing yourself because ukijituma, this, that effort that you'll have into it.
Yes.
So personally, there are those who do it and they do it well.
Okay.
But for me, because I don't want to make someone lazy, I avoid because you have to sacrifice. You have to go an extra mile, do that song, so that even when you testify, you'll say, for the same thing he has said, you'll have a testimony.
Okay. Okay.
Because of what you've been able to go through, you'll say the way you struggled to do your music, and now you can encourage someone else, you can walk with someone else.
Okay. Yeah. I think something that has been mentioned that I love so much about this panel, we are very much insisting on building the spirit man when you are a music artist. Like focus on who you are with God and then strike a balance with whatever else that comes. But usifocus on huduma, usahau biashara, usifocus on biashara, usahau huduma, usifocus on both, usahau that you're supposed to be working hard at it, not just praying about it and waiting for things to happen, right? So Ali,
Yeah.
we are in a global village because of social media.
Sure.
Things are very easy, and these platforms have given us an easier way of access to media and to reach our fans and people and everyone else who would like to interact with. So what do you think, or what would you say from where you're standing, is something, how is social media involved in the growth of an artist?
Let me just say this, for any artist, you know, ambaye, and this goes to many artists ambao, you know, oh, sipati airplay kwa TV, the radios are not playing me, the DJs hawachezi ngoma zangu kwenye matatu.
Yes. Okay.
You see, every day as we speak, someone new gets a new phone. Someone new gets a smartphone.
All right.
Someone new gets YouTube. You know, someone gets Facebook, someone gets Instagram.
Wow. A new account is in.
So, yeah, it means that every day The internet is really growing.
It's growing. Yes.
And this is a time where you as an artist has to take advantage of that. We've seen big songs ambazo zimetrend sana and they've never had any airplay on television or on radio. You see, tuko kitambo, Ringtone, niko sure utakubaliana na mimi, kuna wakati msanii alikuwa akitoa ngoma atachezwa kwa sababu yeye ni mtu fulani kwenye radio na kwenye TV.
Okay.
You get me? Lakini right now we are at an advent where ukitoa kitu kizuri, mimi na wewe and everyone out here wanaweza kubaliana na mimi kwamba you spend most of your time on your phone. That means nikitoa kitu kizuri saa hii, I use the advantage of my phone and social media, kitafikia watu wengi hata even before ifike kwenye TV.
True. Yes.
So what I can say about social media and the internet ni kwamba watu wengi kila siku wanazidi kuingia on the internet.
That's true. Okay.
Na as an artist, take advantage of that. If you have to promote your music, promote it through the social media, through Instagram, through YouTube, and also use it as a network.
Okay.
You see, the people who follow you, the 500 people who follow you, talk to them about your music, tell them about what you're doing, because you never know.
All right. Okay.
Yeah.
You've mentioned something to do with promoting. So I'd like to hear what you have to say about how utilizing social media fully, like all platforms from YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, or Snapchat. How can we utilize fully the social media for our art?
First thing, people need to understand this. According to statistics, I don't know done by which company, lakini the biggest media platform right now in Kenya is WhatsApp.
WhatsApp. And it's the only one I forgot to give in the examples.
Because yeah. Because every time umeona kitu kizuri kwenye status ya mtu, what do you do?
Yeah.
Either nitumie ama wale watu wa GB WhatsApp unaidownload kisha unaishare.
Una share.
So that is the biggest platform and people don't really take an advantage of it.
Okay. Okay.
I give you example of Mulamwah.
Yes.
Mulamwah started as a status comedian. Alikuwa anaweka tu vitu kwa status, afu watu wanaziona, wanazipenda, wanazishare and he became really big.
Wow.
So for you, whatever thing you're doing, first things first, share it on your WhatsApp. Usiogope. Kama unaiaminia, just share it.
Okay. Wow.
From WhatsApp we go to Facebook. Facebook is really big. Wale marafiki zako, you have 1000 friends, just share it. Kutoka hapo ingia kwenye Instagram, just share. Kwenye YouTube, you've already posted your song. Now if you have the financial muscle, now what you do is you do now promotion.
Promotion.
For YouTube, your music inacheza as an advert.
Okay.
I do believe that kwamba ukiingia pale YouTube, before ngoma icheze, unaonaga advert ya Safaricom pale, right?
Yes. Yes.
You can also do that as an artist. You can promote your music. Mtu akiingia YouTube, kabla aone content zake, anaona your music. Na kama it's appealing to them, they'll definitely watch.
Yes.
Do the same on Facebook and do the same on Instagram.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Ringtone, how have you used social media up to now?
Okay, thanks for asking. I wanted to jump in.
Here we are.
Yes. Kabla hata niseme sana, niangalie hii generation. Hii ndio generation yetu ya tunategemea ya kesho ya gospel. Lakini lazima wa take advantage ya social media. Na ili hawa wasee wako hapa wananiangalia saa hii wa make impact. Ku make impact kwa sababu kwa dunia wasichana wanavua nguo ndio wana make impact. Okay?
Yeah.
Wasichana wanaongea vitu mbaya huko nje na maboys ndio wana make impact.
Yeah.
Sisi Wakristo tunakosa content hapo kwa social media. There is a shortage of good things on social media. Sijui kama ninaongeaje.
Okay. Okay.
Kuna shortage.
Yes.
Kwa sababu yeah, good content.
Of good content. Zile tunaona ni zile.
Hawa Wakristo wako hapa wakienda kwa TikTok, ile makampeni wanafanya dunia.
Okay.
Umenielewa?
Mmesikia?
So sisi Wakristo Lazima sasa tu change trend.
Okay.
Ngoma ya msanii wetu mmoja hapa ikitoka, tunaifanya campaign.
Wow.
Okay, for example, nitumia msichana alikuwa hapa, song yake atoe, akuja niambie Ringtone, TikTok si unifanyie, nimfanyie hiyo video.
Okay.
Na mwingine afanye na mwingine afanye. Uta realize, unajua there's a time gospel, mnasema gospel ilikuwa juu ikaenda chini. Kwa sababu hiyo time kila mtu alikuwa ana support gospel mpaka kwa social media.
Okay.
Sasa hii Wakristo wamekuwa shy, so hawa wasanii wako hapa.
Okay.
Hebu tugeuke tuanze kusapotiana one another. Toa song, tuitumie TikTok, tuifanye challenge, ita trend, tufanye the same. Kama ni kwa Instagram, tufanye hiyo campaign. So social media tukiflood na vitu positive, vitu za God, ita change.
Wow. Thank you so much. My heart is full about the kind of conversations we're having here in FEMA Awards. Let me hear some clap about, let us clap for FEMA Awards and what we're doing for this generation, because we're impacting nations, impacting generations, impacting Kenya, impacting the industry, right? Right? Yes, right. So I know you're benefiting back there, and if you have a question, I'd like to have it answered by my panel. Are you there? Some question about this. I see a question there. Someone? Swali pale. We'll take about 3 questions and we'll try to be as brief as possible. Thank you.
Okay, so praise God.
Amen.
Well, my first question inaendea presenter Ali. So ulikuwa umesema something to do with an artist. As an artist, kama wewe ni full-time artist, you should at least spend most of your days studio. Na ikiwezekana, let's say like the 30 days, because you are a full-time artist. But then kuna wase wengine ni mahustler. Wengi wetu hapa ma upcoming utapata ni mahustler. Mi lazima niende pale hivyo kuchapa hustle yangu ndo at least nipate hiyo do ya kwenda studio. How do you expect me nikuwe naenda studio daily while pale hivyo lazima na hustle mtaani, mimi ndo nategemewa mtaani bado, and then I don't have anywhere else I'm depending on, and I really need to go to the studio, I really need to shoot that video. And then the other question is about sacrificing. Yeah, I think it was from chairman. Chairman alikuwa amesema story ya kusacrifice. Well, you all, utapata most of us, si ati we don't sacrifice. We do sacrifice a lot in our music. Tuna sacrifice vitu mob. Let's say for example, vile the chairman amesema ali sacrifice the flashy lifestyle. Well, I can proudly say that I did the same. I nearly sacrificed sana before I did my first song. It took me like, okay, sikufika place alifika up to 2 years, but it took me more than 1 year to do my first song. And after that, I can tell you it has not been easy, because kitu ya kwanza, it has been hard for me kupush hiyo ngoma ya kwanza, such an extent that mi na hustle, but juu ni mi bado nategemewa pale mtaani, it's so hard for me kupush hiyo ngoma and then to do yet another one.
Okay.
I have audios pending and I have videos still pending, so how do you expect us to cope with that? Thank you.
Thank you.
Ali, Usingoje, unaweza pata ingine kama hiyo.
Okay, yeah. Okay, sawa.
Haya, hapa nachukua moja and then ile side ingine moja, okay? All right. Nani? Usisimame juu mami.
Sawa, hii question inaendea Ringtone. Okay. Changamoto ingine tunakuanga nayo gospel artist, hamtakangi kutupea kolabo, mnatulipishanga. Ringtone, chukua hii content. Ringtone, nilikuomba kolabo ukanitisha 100K, mbona? Na unaniambia nijisacrifice. Ringtone, mimi nataka kolabo na wewe. Prove it.
Ringtone, niko na beef na wewe alafu ya kwanza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay.
Ya pili, kuna hiyo ya collabo, mbona mnatulipisha na mnatupisha hai na unatuambia tujisacrifice? Si ni heri basi nivae vizuri kuliko nikuwekee? Haya, number two. Number two. Is it good, inaenda kwa Ringtone, mimi nifanye collabo na musician mwenye anafanya love song? Like tuseme for example, nipe jina.
Mr. Sid?
Mwenye anafanya love song.
Otile Brown?
Yeah, Otile Brown.
Okay.
Na mimi ni gospel musician. Is it right? Hizo mbili unijibu. Nataka collabo, no money na hiyo ya love songs.
Tushikilie hapo. Tushikilie hapo. Ngoja ndugu, yako inachoma sana. Haya, mwagilia maji nikuje kidogo tu. Hapa moja, moja. Wapi? Wapi? Huyu ama huyu? Unajua? Haya, haya. Ndugu, wacha chairman atanipiga. Okay. Hii swali yako inaenda kwa nani?
Hello. I go by the names Dr. Fisher Music. Swali yangu mimi nataka kuuliza hawa wasee wote wako pale watatu na iende the whole generation ambao walitutangulia. Najua hawa wasee wote wengi wako hapa ni upcoming. Mwenye anajua yeye si, pengine wewe tu peke yangu ama wewe mwenyewe ndo unajichocha wewe si upcoming, lakini most of us ni upcoming, si ni kweli? Tumekuwa tukiambiwa tutasaidiwa, tutasaidiwa. Question kwanza tu FEMA Awards. Ama naomba FEMA Awards, eh? Hawa watu wote ambao wako hapo wamekuwa wakinominatiwa na wamekuwa wakiwin, tukue tukiwekwa kwa some of these projects ambazo zinaweza kuwa zinaleta kakitu. Unajua tuna spend do kwa studio na most of us hapa ni tunasema tunafanya gospel si juu ya do, si ni kweli? Lakini think, think, think. Do you need money? Yes. Unaenda studio, unavaa. Tunahitaji corporates pia, mtusaidie tupate corporates, ni kweli? Haya, chairman Ringtone, wanasema gospel ilidedi but haijadedi, ni vile imekuwa tu, yani tulikosa watu wangetupanga ama tulikosa mwelekeo na ama mentors, eh? Kama mnakumbuka like 5 years ago tulikuwa tukipata hizi show zote bigi bigi kama hizi funga mwaka, hizi show zote na hata zenye zimewekwa saa hizi, mimi sioni upcoming yote nimemuona kwa hizo events na hizo posters. Lakini sisi wote ama wase wote, I guess kila mmoja hapa kwa group moja, wasanii wakubwa wakubwa, nyinyi ndio mna share poster, mna share. Hatusemi, hatulazimishi, but most of us hatuna uwezo na hatuwezi bila, like, lazima mtusaidie, lazima mtushike mkono. Tunafanya muziki ya gospel hapa. Ni nani ameona hawa wasee wa online media wakikuja kuhoji msee anafanya gospel music? Kama kuna msee amefanyiwa gospel interview ni hawa wasee wabigi wabigi. Sana sana nani? Ringtone na nani mwingine? Guardian Angel. Ni vizuri, tuna appreciate sana. Tuna appreciate sana. Tuna appreciate sana sana. Ingekuwa mbaya kama wanahojia wasee wengine na hawataki kuhoji wasee wa gospel, si ni kweli? Lakini hata sisi tunahitaji opportunity. Mimi niliomba msee mmoja akaniambia nikuwe na story moja, moja touching. Mimi ni msanii, mimi si storyteller. Sasa nauliza, itabidi umeongea kuhusu content, Ringtone. Itabidi manze nianze kucreate story ya kitu ingine manze, haiwezi. Aya, sasa itabidi tufanye scandal.
Ringtone, Ringtone. Chairman, unasikia mpaka wamekubali wewe ni chairman. Uletewe maji baridi ama uko sawa? Tuendelee ama tukwame hapo? Alright, niko na swali moja hapa. Swali moja hapa alafu ujibu. Oh, haya, sawa, sawa. Mshasema, mshasema.
Mko salama? Waite? Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Swali yangu inaenda kwa Ali kwanza before niende kwa Ringtone. Ali, sisi wasanii wa gospel tukitoa ngoma mzuri huwezi zungumzia. Lakini tukipost picha na dem ama msichana ambaye tuseme labda mimi ni binadamu, si ndio?
Nahitaji familia, nahitaji kuwa pia, unakuta nikipost picha na mwanadada hapa ama sasa nimekaa karibu na huyu. Ali atapost, Waite ameonekana na wanawake wawili mahali fulani na wataandika ni mabloga, si uongo, tutasema ukweli. But Ali, kuna siku nilikupigia simu. Kuna hii, you know my song now, eh? Kuna hii ngoma nimetoa. Nikamwambia President Ali, zungumza tafadhali, nimetoa ngoma na comedian mkubwa sana Kenya na East Africa, Dr. Ofweneke. Huyu jamaa hajaimba the first song ambaye ameimba na ameimba hajaongea. Ali, sema kitu. Ati unajua kitu simu ikakatwa. Haya.
Hapana, hebu sema nilichosema.
Wewe uliniambia, ah, kumbe ni gospel. Bro, niko na chats. Kumbe ni gospel, nitakupigia simu. Ikaisha hivyo. Niko na chats hapa. Mimi niko na chats hapa. Chats ziko hapa. Chats ziko hapa.
Wow. Wow.
Ziko hapa.
Okay.
Ngoja kwanza. Ni uongo ama ni kweli? Uliniambia ni gospel. Ni uongo ama ni kweli?
Sikumbuki, sikumbuki.
Aya, sawa. Sawa, Ringtone. Ringtone. Tunakupenda sana. Walai tunapenda Ringtone, si ndio? Lakini Ringtone, sisi ni wasanii ambao tunataka utuonyeshe mwelekeo mzuri, kuwa mfano mzuri. Tunakupenda by the way. Ngoma zako ni nzuri. Lakini usichukue mic kwanza, bado sijauliza swali.
Usijifunge, sema as it is.
Yes.
Sema as it is, usiogope au niaibishi, sema as it is.
Sikuaibishi Ringtone, nakusaidia. Juu Ringtone, ulianza kitambo kule enzi na kina Daddy Owen, ukaanza na kina Rufftone, kina DJ Mo. Siko ubaya, lakini wenzako naona wako na familia, wameoa. Wewe tunataka mfano. No, tuongee ukweli. Tupe ile mfano kama baba yetu. Tunakupenda sana Ringtone. Tunakupenda, asante sana.
Thank you so much, Zidi.
Yeah, the last one here.
Just a minute. I think it's getting hot in here.
Very.
And Ringtone is whispering something to me. Ananiambia ako na haja ya kujibu hayo maswali.
Yes. Chairman. Yani,
Chairman amesema hataki kusahau swali.
umesikia maswali leo zimekuja na title.
Ziko moto. So probably we would like to answer those ones that have been asked first.
Yeah.
And as we conclude haraka, we can forward the other questions to FEMA, and then they can reach. Okay, I hear you. Actually, you have the time. All right, I hear you. So let us answer this question, and then we'll get to the next part. Thank you. Ringtone, unakumbuka swali gani?
Okay.
We started with, oh, Ali.
Wacha nianze na huyu mwana ambaye ameketi hapa.
Thank you.
Anaitwa nani eti? Okay. So, there's this guy ame raise a very genuine concern, akasema kwamba most of them are hustlers and they're sacrificing a lot and hawatapata time. But let me tell you one thing, and I'm going to tell you the bitter truth, you guys. Ask anyone who is a CEO. Ask anyone ambaye anauza ndizi. Ask anyone who is doing anything that they believe in. You have to invest in it. Invest your time. You have to sacrifice. And the truth is, in as much as utataka watu wa kusupport, my friend here Ringtone can never support all of you. Mi nawaambia tu kama ndugu yenu. Mimi right now hata nikisema kwamba nitasupport mtu, I can never, siwezi kuwa na uwezo wa kusupport the hundreds of thousands of the upcoming artists ambao wako hapa Kenya. You understand that? I need you guys to understand that because this is the bitter truth. You can either decide that you're going to conquer and be the most hardworking upcoming artist and you're gonna rise. You can also decide kwamba uta end up kucomplain so and so hajani support, so and so hajanipatia collabo, wakati someone out there is really sacrificing more than you're doing, because kama nyote mna hustle, then why is it that kuna upcoming artists kwamba ambayo tutamuona ame rise this year is because he was the most hardworking in the room. Tunaweza tukajaribu kuwa support sana, lakini hata uwezo yani upendo upo, lakini uwezo ndo hakuna. Yani upendo mwingi, uwezo ni mchache. Kwa hiyo you guys, we really want to support you guys, but siwezi hata nikataka leo nikasema kwamba na wasupport nyote, sitakuwa na uwezo. And for the guy, Just keep on sacrificing. Siku moja itajipa. It doesn't work overnight. It doesn't work in a day. It doesn't work in a month. Sometimes it will take you 5 years, 10 years. But kama Mungu ameandika kwamba utatoka, utatoka. Doing and sometimes hata uwezo wa kujibu hizo message zote za WhatsApp hatutapata. Sometimes muda wa kuwa support hatutapata. We really love you guys. We want to support you. Hata mkiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii, there are people we support. Lakini kikubwa na the bitter truth ni kwamba we can never be able to support all of you. Thank you.
So much.
Okay. Naomba kuongezea kwa kenye Ali anasema. Unajua tunaambiwa wasanii wa Kristo, we are not supposed to be controversial. It is true unless controversial means venye una understand. Mi hivi nasema. For example, huyu brother amesema Ringtone should marry. Now listen, it's a good thing. I wish mi ningekuwa yeye, ningeita Presenter Ali nimwambie, "Presenter Ali, weka kamera. Nataka kuambia my brother Ringtone." Akuje kwa kamera aseme, "Ringtone, I am so and so, I love you very much, I pray for you, aki, nataka uoe mwaka huu." Hiyo ni story itaenda. So si utajulikana. So you are controversial but positive, right? Umenielewa? Itakuwa inakaa mimi sitasikia vibaya kwa sababu hajasema ananichukia, anasema mimi nakuombea Ringtone uoe ama?
Yeah.
Now, look at this. Controversy. I don't know what it means to Christian musicians. Wewe ni msanii leo wa gospel. Kwa nini usitokelezee uende kwa duka, kwa bookshop, ununue Bible nzuri sana, useme uite Presenter Ali, "Mimi hii Bible yangu nataka kumpatia Willy Paul, ndiye akisoma atarudi kwa Mungu." Hiyo ni content itaenda. Are you understanding? Gospel musicians are not thinking outside the box. Are you understanding? Presenter Ali, yeye maybe arun channel yake kama ministry. Yeye anajituma, lazima alipe bills. Umeelewa? Ukimpatia story ya Ukristo nzuri, lakini inaenda, atakuweka. Umenielewa? Kwa nini usinunue Bible umpatie Bahati, useme hii Bible nimeshindwa kumpata Bahati. Bahati, Bible yako ndio hii, inaitwa so and so, ni follow kwa Instagram naitwa hivi hivi, niko na Biblia yako. So hiyo story sijui, I don't know if I'm making sense. Ni positive but controversial. Ama?
Kweli, Kweli.
Yes, it's true.
Think out of the box.
That's true.
Yeah.
Okay, sorry. To add on that, I will say one thing. I want to encourage every artist here that God is not a respecter of persons. If we have the right attitude, time and chance happens to us all.
Wow.
Let us not have the wrong attitude with the artists who are up and feel like they are not supporting, so there is an enmity between the upcoming and the ones who are up there. Let us have the right attitude and wait upon the Lord, for he is faithful.
Sure.
He called you, he is faithful.
Zunguka ma high schools, nilikuja kunotice kuna ma motivational speaker wanaenda ma high schools, na kuna wasanii pia wengine hawajulikani mainstream, lakini wana visit mashule. The funny thing leo, msanii hata ametoa nyimbo jana kwa studio, akienda Kenya High School ya wasichana na aimbe hapo mbele, hao wasichana number one watamcelebrate, ni kama yeye ni star amejulikana sana. Are you understanding? How about wewe ni msanii uko hapo, chukua, tengeneza T-shirt, andika kitu fulani, either kitu ina inspire ama Bible verse, tengeneza poster, enda ma high schools. That's the easiest market ya kumake mado, because ma high schools principal kwanza za madem, wamama wote wa hizo mashule, ma principal ni kama wameokoka wote. Naturally, ama umenielewa? Kila high school iko na CU patron, iwe boys, iwe nini. So take advantage. Think, mimi wakati nilikuwa nafanya ma high schools vizuri, kabla watu waingie wengi, nilikuwa natengenezanga, naenda mashule kama 10 in a week. Na nikienda hizi mashule kubwa kubwa, kila shule nilikuwa natengeneza not less than 30, 40,000 per school. Nakumbuka I went to Karoti Girls in Mwea, and hiyo weekend I think nilitoka na kama 120,000.
Wow.
Nakumbuka nikienda Kipsigis Girls on a weekend challenge, nikitengeneza close to 200,000. Now wewe uko hapo umeketi una complain hauna do, pesa haitakuja ikupate. Think kama mwanabiashara, enda uuze music yako, market yako number one kama kijana, juu naona ni mavijana, ni ma colleges na ma high schools, Ma boarding schools na ma primary schools.
Thank you.
Yeah,
Umenielewa?
Asante.
Let me just add one thing.
All right.
And I want to give you guys a pro tip for the upcoming artist. You will never succeed alone. Hebu turudie. You will never succeed alone. And I'm going to give you a perfect example, both secular, kama mtaniallow, and gospel. MOG. MOG was a movement. Not that as a group, but the way walikuwa wanaimba. Wakati wa Ringtone, Rufftone, it was somehow like a movement. Gengetone was a movement. Genge was a movement. You see, there's something with a movement. Whether it's good or bad, mtaisikia.
It's a movement.
Whether it's good or bad, people will accept it. Come as a movement. Come with a unique style of singing. Be like the 20 of you. Be like 50 of you. Out of that 50 of you, 10 of you will make it. Me, I'm just giving you a tip. Because wewe utaamua unaimba style yako, mwingine style yake haieleweki, mwingine yake hata so style, alafu unataka kuhit. Let me tell you guys, if you guys form a movement, interact with each other, angalia ni nani na nani ambaye ako na chemistry na mwingine. You guys can form amazing, amazing sounds that you guys have never thought of.
Thank you so much for that. So, Oh, collabo, paying for collabos.
Collabo. My dear sister, collabo ni poa sana, ni shortcut ya kusucceed, especially in music. Yeah, it's good. The first question I'll ask myself as Ringtone. Ringtone, the collabos you do, do you pay those people? I will tell you, when I'm going to sing with another musician, I don't go to that person because already I know that person is a minister, right? Ni minister. Si song yangu itamfanya asikuwe minister. Already ni minister, ako na impact yake. Nataka tu partner. So I think differently wakati naenda kwa wasanii wengine. Nawauliza, nawaambianga, naendanga nikireason kibiashara. Nakumbuka nikifanya collabo na Shiru wa GP, Shusho, Rose Muhando, whoever. Mimi, I do not go to them saying tuimbe for free. Mi namwambia hii song, by the way, inaweza hit ilete pesa nyingi sana. Namwambia dadangu, sitaki ikihit sana ukuje uone ni kama nakuibia pesa. Unaona ni ngapi naweza kukupatia ili hii wimbo ikitoka, ikifeli ni sawa, ikihit hautakuwa na tatizo. Umenielewa? So that way ukifanya hivyo, kama for example wakati tulitoa na Shusho Tenda Wema, the third month after kuirelease kwa Skiza ilikuwa inatengeneza 700,000 a month. Na hiyo ujue, hiyo time hata rates zilikuwa ziko chini, song moja. Lakini mimi nikienda kwa Shusho nilimuulizanga, sitamwambia ni pesa ngapi, lakini nilimwambia, "Dadangu, ni ngapi nikikupatia hata ikivuma nitengeneze mabilioni hautakuwa na tatizo?" Akaniambia na nikampatia. Umenielewa? Now, sitasema ni ngapi. I will use an example of a song. Hapa tuko kanisani na sisi ni Wakristo. Okay. Kuna song ya Mwema, Mercy Masika, iko na Mr. V na Still Alive. Mimi nimekuwa nimeona kenye kilienda. There was a big issue between the songwriter, Mr. V, the singer, Mercy Masika, and the producer, Still Alive. Kwa sababu hawakuelewana mwanzo. Mercy Masika alifika studio akapata Mr. V ameshafanya song, ni nzuri, imba for the glory of God. The people of God wakakuja kugombana baadaye. Kwa sababu pesa Mwema ilianza kutengeneza ni mamilioni kubwa sana. Unasema, "Hapana, hata mimi ministry yangu nataka hiyo pesa ndio nikahubiri vizuri." Umenielewa? So ni vizuri to reason kibiashara hapo kwa sababu you are already ministers. Tafuta pesa, tafuta pesa.
Wow. I'm so glad that you're appreciating the information. And I'd say that in this industry, we have so many subjects, so many things, and we might not be able to cover tonight or just right now. So what we'll do, we'll continue interacting as artists. Ukipatana na any person, make your network, ask them questions. You can find a way how you reach Jibena, chairman, or Ali, or anyone else right here. Na hivyo. So I appreciate every word that has been spoken here. My heart is full and I give my full thanks awards and to Ringtone, Jibena and to Presenter Ali, thank you so much for showing up for this panel. My name is Zoe. I am a music artist. Thank you so much for cooperating.
Wapi makofi ya Zoe and the panel? Asante. Thank you so much.